Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Natumai wote tuko salama. Nichukue fursa hii kuwakaribisha makao makuu ya klabu yetu hapa Jangwani jijini Dar es Salaam. Na tumewaita hapa, liko jambo moja kubwa ambalo tumeona ni muhimu tushare na nyie ili wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu waweze kulifahamu. Ligi kuu ya NBC imeanza leo. Tayari kuna mechi zinaendelea kuchezwa na sisi Young Africans Sports Club mchezo wetu kwa mujibu wa ratiba ni siku ya kesho, tarehe 15, na mechi hiyo itafanyika kule Ruangwa Lindi kwenye uwanja wa Majaliwa. Tunakwenda kucheza dhidi ya Namungo Football Club na mechi hiyo itapigwa saa 3 kamili usiku kwa majira ya saa za hapa nyumbani Tanzania. Kesho tarehe 15 tukiwa tunacheza mechi yetu ya kwanza, tayari timu yetu ya Young Africans imeshakita kambi kule Ruangwa na leo tunakwenda kwenye mazoezi yetu ya mwisho baada ya session ya jana. Leo pia tutakuwa tuna session ya mwisho pale kujiandaa na mchezo huu wa siku ya kesho. Sasa kesho ambako Young Africans tunakwenda kucheza mechi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC msimu wa 26-27, kesho hiyo hiyo ndiyo siku ya mwisho ya dirisha la usajili kwa dirisha hili kubwa la kufungua msimu wa 26-27. Kwa hiyo imekuwa bahati kwetu tukiwa tunacheza mechi yetu ya kwanza, lakini pia itakuwa ni siku ya mwisho ya dirisha la usajili. Sasa liko jambo ambalo uongozi wa klabu ya Young Africans ukiongozwa na rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ali Said, liko jambo limeandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Yanga. Jambo hili ni kwenda kufungua msimu wa ligi kuu ya NBC tukienda sambamba na kufunga dirisha la usajili. Tutafungua msimu alafu tutafunga pia dirisha la usajili. Iko sajili imefanyika, top signing, top player ambaye ameongezwa kwenye timu yetu ya Young Africans, na uongozi sasa umefikiria utambulisho wa mchezaji huu uwe utambulisho tofauti kabisa, uwe utambulisho ambao haujawahi kufanyika hapa Tanzania. Ni usajili mkubwa, mchezaji mkubwa, na tukawaza tuwe na utambulisho pia mkubwa wa kumtambulisha mchezaji huyu. Hivyo nichukue fursa hii kuwajulisha wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans Sports Club, kesho majira ya saa 10 kamili jioni tunatakiwa wote tuwe uwanja wa KMC. Imeandaliwa hafla pale kama ambavyo mnashuhudiaga duniani huko, Real Madrid wakija kumwanvili mchezaji wao, PSG wakija kumwanvili mchezaji wao, na juzi mmeona Mohamed Salah alivyokuwa unveiled kule Uturuki. Kesho Young Africans tutakwenda kumwanvili pia mchezaji wetu wa mwisho ambaye tumemsajili kwenye dirisha hili. Kwa hiyo wanayanga, hafla hii itakuwa pale KMC Complex. Tukio litaanza saa 10 kamili jioni. Yaani in short kutakuwa na Yanga Day nyingine pale KMC kesho. Tutakuwa tumeandaa hafla nyingine ambayo sasa hivi mziki mkubwa unafungwa pale, lakini pia tutakuwa na performance mbalimbali za wasanii pale, na kama haitoshi tumefunga big screen kutoka kama waandishi mtashoot baadaye. Umeona huu ukuta huu?
Ndio big screen ambayo tumeifunga pale, ambayo sasa wanayanga tutakaokuja KMC tutaangalia pia mechi yetu pamoja tukiwa pale KMC. Mechi yetu ya Yanga na Namungo tutaiangalia KMC. Kwa hiyo kuanzia saa 10 mpaka mechi itakapoanza itakapoisha, wanayanga tutakuwa tuko pale na kuonyesha umuhimu, ukubwa na thamani wa tukio hili. Rais wa klabu yetu Injinia huwa inatokea mara chache sana anakosekana uwanjani, mara chache sana, aidha wameumwa au wamekumbwa na shughuli ambayo itamlazimisha labda abakie huko nje ya nchi, ashindwe kuja kuiona Yanga yake. Lakini kwa ukubwa wa tukio la kesho, na yeye hatakuwa Ruangwa, tutakuwa naye KMC kwenye hafla hii. Viongozi mbalimbali wa klabu yetu Young Africans na wao tutakuwa nao uwanja wa KMC kesho. Hafla itaanza saa 10 mpaka mechi itakapoanza, na tutaiangalia mechi kwa pamoja pale pale KMC. Hii ni mara ya kwanza, na niwaombe wanayanga kwa upya wa jambo hili, basi ikawe mara ya kwanza yenye kishindo kweli kweli. Afrika na dunia ikaone namna klabu ya Yanga inavyokwenda kufunga usajili wake kwa kumtambulisha one of the best player, one of the best, best player barani Afrika, tukimuintroduce mbele ya wanachama na mashabiki wetu. Utaratibu wa hafla hii uko vipi? Kutokana na wingi wa watu, tukapendelea na sababu za kiusalama angalau tuwe kiingilio kidogo, ili watu ambao watafanikiwa kuingia kusiwe na bugudha ya watu wengi tukashindwa kucontrol usalama wa watu pale. Kwa hiyo kiingilio ni shilingi 2000. Maeneo yote, yaani majukwaa yote pale, sio na VIP alafu kuna mzunguko, yote kiingilio ni shilingi 2000. Kwa mwana Yanga, siku ya kesho huna haja ya kukaa kibanda umiza mtaani, huna haja ya kujificha nyumbani. Vaa, tafuta uzi wako wa msimu, utupie vizuri, puliza na unyunyu wa kutosha, waambie na kwenda KMC leo kushuhudia tukio la kihistoria la klabu yangu, na mimi nakuwa sehemu ya hii historia. Shilingi 2000 yako unailipa pale pale getini, hamna tiketi ukatoka simu wala kwenda kwa wakala. Tiketi itapatikana pale pale getini, ukifika unalipa, unadumbukia ndani. Tumeandaa burudani nzuri, yaani kwa kifupi kama nilivyowaambia, tuna kianga day fulani hivi ambacho kama watu hawakuenjoy pale siku ile, tunataka waje wakate kiu yao tena kesho pale KMC. Kwa hiyo kuanzia saa 10 mageti yatafunguliwa na wanayanga wataingia ndani. Ukifika getini unalipa 2000 yako unadumbukia ndani. Ila kwa wanachama wale wa Black Card wa shilingi milioni moja moja, hawa watapata nafasi ya kukaa jukwaa la VVIP, na hawa wa Black Card watapata nafasi ya kusainiwa jezi zao na kupiga picha na hii sajili ambayo tutakwenda kuitangaza siku ya kesho. Kwa hiyo ambao wamelipia Black Card na ambao hawajalipia, muda ndiyo huu, idara ya wanachama iko wazi. Njooni tulipie. Baada ya kulipia utakaa eneo la VVIP na wewe utapata nafasi ya kusainiwa jezi yako na kuwa mtu wa kwanza kupiga picha na top player ambaye Yanga tumemshusha tukifungia usajili wetu. Wenzangu ambao tutalipa shilingi 2000, mchezaji huyu amesema pamoja na kwamba tutapata nafasi ya kuangalia mpira pamoja timu yetu, na yeye atakuwa na zawadi mbalimbali ambazo ni surprise za kuwakabidhi wanachama na mashabiki watakaobahatika kuzipata. Hawezi kugawa kwa watu wote uwanja mzima, lakini kwa wale ambao watabahatika, na yeye atakuwa na zawadi mbalimbali za kuwapatia wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu watakaodumbukia kesho KMC.